Takribani siku zisizopungua siku mbili tangu kijana Dangote aweze kufariki. Ni baada tu ya kupigwa na raia wenye hasira kali pamoja na kuwa chini ya ulinzi wa polisi. Lakini pia mtaa niliyoko ni mtaa wa Uswahilini Sinoni, sehemu ambayo Dangote alikuwa anaishi mtaa huu, na ndani ya huu mtaa alikuwa tishio zaidi, na wakazi wa mtaa huu wanakuambia kwa sasa ni burudani. Walikuwa watembea usiku, lakini kwa sasa wanatembea nyakati zote. Nipo pamoja na raia pia wakazi wa eneo hili.
Kweli.
Wasiwasi gani sasa mtu ashakufa?
Wasiwasi, maana tunasikia bado tena na kampuni yake ingine tena imebaki huku hivi Uswahilini.
Kuna machali.
Kuna machali wamebaki. Sasa hao machali hatuwajui ni wakina nani, na sisi hatutaki kutembea na crew kama hiyo, maana sisi ni wafanyakazi. Sisi ni wafanyakazi wa bajaji hivi kama unavyotuona tunakorogana kila mahali. Tunatafuta hela.
Au vipi? Oya, ni aje?
Fulu Arif.
Unaitwa nani?
Naitwa Yuzo.
Vipi mzee baba?
Fulu.
Ora. Unafahamu Dangote?
Yeah, Dangote namjua.
Au jamaa amedanja bana, wewe unakuona huko kwenye bajaji. Alikusumbua kiasi gani pia na kukukwamisha kwenye kazi yako?
Huyu jamaa amesumbua sana wananchi huku mtaani na akawaogopesha sana mpaka dada zetu hawaendi hata kudanga. Ase huyu jamaa ni hatari. Tunamshukuru Mungu na jeshi letu la polisi tumepambana mpaka tumefanikiwa kumkalisha. Ne.
Usiku nasikia mlikuwa mtembei kabisa.
Tulikuwa hatuna raha kabisa, alikuwa anatishia amani mitaa.
Sasa hivi unatembea usiku.
Sasa hivi burudani.
Hadi saa ngapi?
Ngoma 6 6 7 unazurura ni baridi tu.
Utaenda kuzika?
Siwezi enda mimi.
Kwa nini?
Amesumbua sana.
Vipi?
Poa mjomba.
Majina nani hapo?
Naitwa Rashidi.
Wewe hizi za Dangote ulikuwa unalala saa ngapi?
Mimi nilikuwa simuogopi ila ndo vile tu yani. Nilikuwa nahofia tu maana alikuwa na tabia kunyemelea watu.
Ulikuwa na upepo wa kutosha lakini mwanangu.
Mwanangu.
Tukio gani kutoka kwake lilikuogopesha mpaka ukasema sitaki tena kulala kutembea usiku, nitafunga kazi mapema sana?
Tukio la kunyemelea watu kwa nyuma maana alikuwa akufuati feti kwa nyuma ndo
Hii imewatia aibu sana wanaume wa Arusha. Mnasumbuliwa na kijana mdogo ana miaka 19.
sio kidogo.
Mnasemaga wanaume wa daa, wanaume wa daa, kumbe Arusha na nyewe wanasema hizo bangi mnavutaga za nini sasa?
Mwanangu ni mbaya tu lakini anatakiwa ni akitokea mwingine ni ashughulikiwe mapema.
Tunaongelea tukio la kijana Dangote na huku ni mtaani kwao alipokuwa anaishi mitaa ya Uswahilini, na hawa ndio vijana ambao wanakuambia walikuwa ni wahuni, lakini Dangote amewafanya wamenyosha mikono.
Amesumbua sana huyo mtu hapa hivi Arusha. Kutokana
Shuti mtu usoni.
na kwamba alikuwa anaua watu bila kuangalia. Yani tukio lilonishangaza sana ni ule mama alivyomnani. Sema da alitutesa sana tulikuwa tunalala saa 12, lakini sasa hivi afadhali hata hizo kero zimepungua, wenyewe amekufa saa tu wenyewe hapo tumeona, kwa sababu wenyewe alikuwa ni da sijui hata nikwambieje, kwa sababu amejeruhi sana watu. Kuna wengine bado hawajapona mpaka sasa hivi, wengine ndio hivyo ni marehemu, lakini yote na yote sisi tunamshukuru Mungu ameshakufa.
Ngeungeu za kutosha.
Ndio hiyo ngeungeu ziko na watu bado wengine bado wako mahospitali sasa hivi wamejeruhiwa. Kuna mwingine ana ngeu.
Oya, ni aje?
Kama kawa.
Majina hapo nani hapo?
Elijah MCK Black Lion, watu Fongolombo kumbuda kuku.
Dangote ameweza kufariki, lakini kwa taarifa zilizopo hata mlikuwa mnawahi kulala mapema mkiwa mnaogopa kukutana naye. Wewe ulikuwa unalala saa ngapi?
I say mi saa 11 yenyewe nilikuwa niko ghetto, maana uchali yenyewe ilikuwa ni mbaya. Ukikutana naye ni mbaya, ni visu na alikuwa anakuchoma ni hichi arudi. Yani uchali amezingua mbaya, yani sio yenyewe ni wauni, lakini uchali yenyewe uchali ni balasi.
Tukio gani kutoka kwake yani lilikufanya ukasema sitaki tena kutembea usiku, nsije nikakutana na Dangote?
Da alimpiga beto mwanafunzi aliyekuwa amemaliza form 4 na yule mwanafunzi aliyekuwa chuo alimpiga tena beto na kufa hapo. Hasa hapo ndo tukawa tunaogopa kabisa hata kutembea yenyewe, maana hadi mashehe mwingine hapo maeneo ya Shinda hapo alikuwa anaenda kuswalisha naye akamkosa kosa hadi shehe akakimbia mbaya, yani ni mbaya.
Sasa hivi unatembea usiku?
Sasa hivi amani yenyewe babako hadi na kesha yenyewe na bajaji yangu hii hapa na nakimbizana rodi sio wazi maana yenyewe, ila japokuwa tuamini amini maana wanaficha ficha hata aeleweke anazikwaje. Yenyewe sisi tunataka bado tuthibitishe kabisa ile anazikwa ndo tuamini ya kwamba ameenda.
Kwa sababu amebadilika sana.
Vipi kama kuna wengine wanasema na roho yake ile huenda akafufuka?
Sasa akifufuka si ndo mbaya yenyewe maana itakuwa hii sasa, huyu atakuwa ni ibilisi huyu. Maana yenyewe sisi tumemshuhudia kabisa yuko mochwari, japokuwa anapozikwa yenyewe ndo bado watu hawajaweka wazi, lakini sisi tumemshuhudia kabisa, ila akitokea melitani yenyewe ni mafezea.
Vipi?
Naitwa Ali Masudi Ali.
Wewe ni mkazi unaishi Sinoni pale au hapa Uswahilini?
Naishi Mbugani, sasa hivi niko hapa Uswahilini, ndo mahali nafanyia kazi zangu.
Ulikuwa unaishi jirani kabisa na ule dogo pale Mbugani.
Kabisa kabisa.
Unamzungumziaje ule dogo Dangote, Ali Dangote?
Yule mtoto nilishangaa tu amebadilika ghafla. Kwa hiyo sikujua yani ni nini kilikuwa imemfanya mpaka akabadilika vile, lakini alikuwa sio mtu mbaya kivile. Ila nashangaa tu alikuja akabadilika hapa baada ya kutoka huko jela, akaja amebadilika vibaya mno. Kanyima watu amani. Na ila sasa hivi naona kidogo amani ipo. Kuna watu walikuwa hawafanyi kazi usiku, sasa hivi wanafanya kazi vizuri kabisa.
Ilikuwa ni aibu sana wanaume wote wa Sinoni, Mbugani kule, nasikia saa 1 watu wako ndani.
Saa moja watu wako ndani wanaogopa kabisa. Mtu alikuwa yani amekuja na sura nyingine kabisa kutoka jela.
Sasa mtoto ana miaka 19 anawaingiza ndani saa 1 kama kuku, huoni ni aibu?
Ndio hapo ni aibu yani ya kutisha. Ndio maana nakwambiaje, yani alienda kule akaja yani ana rangi nyingine.
Nyie mlimkosea Dangote kitu gani mpaka akaamua kuwachafua namna hiyo?
Hakuna mtu alomkosea, ila yani kila aliyokuwa anamuona mbele yake anajua ni adui yake. Sasa tayari yani ametoka kule walompeleka jela. Kwa hiyo kila mtu akawa anaona ni mbaya yake, ndo yani ndo mtu anaye kidole bunduki yani anaye nani anayemuuza.
Kuna tetesi kuwa Dangote kuna ushahidi ulitoka mitaani ukachangia akafungwa, kwa hiyo akarudi na kile kisasi.
Na hii itakuwa ni kweli kwa sababu alirudi kweli ana kisasi kikubwa mno.
Hili lina ukweli kiasi gani?
Yaani kila ambaye anakaa naye anaonaga ni adui. Juzi alikuja hapo Maua nani Shinda hapo akachukua paka pikipiki ya mtu. Ndio hii yani mpaka hii nadhani mpaka ndo ikaja ikamkuta kifo hii juzi ya. Sababu walivyomkuta na ile pikipiki, walivyomtafuta na ile pikipiki wakakuta kaitupa.
Hivi kipindi ambacho hajafariki ungekutana naye unatembea barabarani unamuona Dangote yule pale afu mida saa 12, kitu gani cha kwanza ungekifanya kabisa cha haraka?
Kwa mimi hapa braza yangu nakuelekeza kabisa, mimi asingeniambia chochote, labda angenivizia kama anavyovizia wengine hapo sawa. Lakini tit for tat hivi mimi anikalishi.
Wanaume wa dawa wanawacheka nyie Arusha mnajifanyaga mnavuta bangi, wagumu, hip hop, mtoto anawakalisha.
Unatishiwa na ndio maana nakwambia afanye kwa yani ukishaviziwa ni vingine.
Waambie angekuwa kule wasinge hata yenyewe.
Ila kwa mimi hapa yani kwa jini yani nimuone hivi tit for tat. Kwanza mimi kwanza yenyewe anani respect yani.
Sisi tulikuwa hatumuogopi, sema alikuwa anavizia, lakini ile angekuwa anatokea ile man to man yenyewe tulikuwa hatumwanya. Afu pande angekuwa da yenyewe hata wasingemshika, maana yenyewe si unajua ni walembo.
Yaani kwanza mimi Dangote kiukweli ningekutana naye ningetamani ningie kwenye tairi ya bajaji. Maana nilikuwa na mbele jamaa kwanza alikuwa anakujaga staili uaminifu, anavaa jabu. Wajua unaweza kukutana na mtu amevaa jabu namna anatembea namna hii. Kwa hiyo akikutisha namna unaweza ukasema ni mdada mara shang amekupiga robal. Kwa hiyo Dangote bana, Dangote alikuwa ni mtu mmoja hatari sana. Dangote, King Dangote, Mungu amweke mahali pema peponi, ila kaburi lake futi 2 msiba tunaenda kumzika. Tutamfukia na mikono kwa kumwenzi King Dangote. Mungu amweke mahali pema peponi, lakini hatutaogopa. Akitokea mtu anaitwa Dangote tena, hatutaki, tunamfuta dakika 2. Yaani Dangote hatutaki kustoria Dangote tena tuione. Na tutaanza kulaani sasa hivi. Ukiangalia hivi unaona hapa watu wanafanya kazi yote, watu wamekaa hivi wote. Yaani ilikuwa sasa hizi mtu akiambiwa Dangote ni anaingia huko ndani, watu walikuwa hawakai kwa sababu wanamuogopa Dangote. Dangote kweli alikuwa ni tishio kweli, na alikuwa ni jambazi wa ukweli, na ni kwa sababu yani yeye maisha aliyokuwa maisha mazingira yake alikuwa ni magumu, ndio maisha alivyokuwa ameyafanyia hivyo.